Na mtazamaji wa Umela Media, mara baada ya kuwa Young Africans wamepiga hatua moja mbele kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuichabanga timu ya ASAS kutokea pale Djibouti mabao 5-1 na hivyo kufanya aggregate kuwa ni bao 7-1 kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Sasa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amekuja kutoa neno. Kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na ambacho Ali Kamwe amekisema ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivyo sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kutoka Jangwani, Ali Kamwe amewashukuru sana mashabiki wa Young Africans kwa kuendelea kuwapa support wachezaji na hata viongozi, bila kusahau benchi la ufundi. Na hiyo ni kutokana na idadi kubwa ya mashabiki ambao walijitokeza kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam kuipa support timu hiyo. Lakini amewaahidi kwamba mwaka huu kwenye klabu bingwa Young Africans lengo lao mama ni kufika hatua ya makundi, lakini ikitokea mbele wamefika mbali zaidi basi inakuwa ni heri. Lengo kama hili Young Africans waliliweka mwaka jana kwenye kombe la shirikisho, ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini baadaye yakatokea maajabu, wakajikuta wapo fainali kutokana na kikosi bora walichokuwa nacho chini ya kocha aliyekuwa kocha kipindi hicho Nasreddine Nabi. Hivi sasa ni Yanga chini ya Gamondi, Miguel Gamondi, mwamba kutokea Argentina alikozaliwa Lionel Messi, lakini sasa yupo Tanzania kuifundisha timu kutokea pale Jangwani, Young Africans. Ali Kamwe amesema wazi kwamba msimu huu Yanga wana jambo lao, na jambo lao lingine linaenda kuthibitishwa mbele ya El Merreikh kutokea pale Sudani, mechi ya kwanza ikichezwa pale Rwanda, ambapo El Merreikh watakuwa wanautumia kama uwanja wao wa nyumbani. Young Africans wamepanga kufanya makubwa mbele ya El Merreikh pale Rwanda, na hiyo ni kutokana na kile anachoamini kwamba Young Africans wanao mashabiki wengi pale Rwanda. Kwa hiyo El Merreikh wamejimaliza wao wenyewe. Hali kadhalika mechi ya pili itakuja kupigwa Tanzania. Hapo ndipo Young Africans wanatakiwa kukaza buti kweli kweli. Mimi naamini Young Africans kwa uwezo na namna nilivyoona kikosi, basi wanaweza kufanya jambo kubwa kama wataendelea kuwa na ushirikiano wa kutosha, motisha ya wachezaji, lakini vile vile mashabiki kama wataendelea kusimama nyuma ya wachezaji wao, basi kuna jambo kubwa naliona kutoka kwa Young Africans ya Tanzania.